Heri ya Krismasi, mwana wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha mteule wa Mungu katika kipindi cha saa ya Krismasi, wakati ambao Mungu anatukutanisha ili tuweze kumpokea yeye aliye neno wake, na kwa pamoja tupate kuanza kwa kuimba wimbo huu kwa pamoja, na kisha tutapata sala ya kufungua na kisha tutaendelea. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Wewe unabii toka mbinguni, wewe unabii wake Mungu, uwe nami niwe zote za maisha yangu. Wewe ni moyo wake Mungu, wewe ni roho wake Mungu, uwe nami niwe nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Asante Mungu kwa wakati huu na majira haya yaliyokupendeza, hata unatuzidishia unabii wako, unatuzidishia Roho wako Mtakatifu, yeye aliye moyo wako katika utendaji, ili kila mmoja wetu anapompokea Roho wako aliye moyo wako katika utendaji, apokee shehena ya maisha mapya kutoka mbinguni. Heri ya Krismasi. Karibu sana mwana wa Mungu, na leo Mungu anatubarikia neno kutoka katika ramani yake hai takatifu, kitabu kile cha Ngome ya Uzima, sura ya 308 mstari ule wa 14 na wa 15. Leo Mungu anataka tujifunze unabii hasa ni nini? Na Mungu anataka tujifunze unabii hasa ni nini ili tuweze kuvuna mavuno anayotupokeza kupitia unabii anaotubarikia. Mungu anasema katika ramani yake ya kwamba unabii si dini, si dhehebu. Unabii ni moyo wa Mungu katika utendaji, ni roho wa Mungu katika uhai. Naye nabii si mwanadamu, wala unabii si dhehebu, wala nabii si dhehebu, wala si dini. Narudia, katika mstari wa 14 Mungu anasema unabii si dini na wala si dhehebu, naye nabii si mwanadamu wala si dhehebu, wala nabii si dhehebu wala si dini. Mungu anaposema unabii ni moyo wake katika utendaji, anamaanisha ya kwamba ndani ya moyo wake katika utendaji ndiko tumpokeako nabii wake. Kumekuwa na dhana tofauti tofauti duniani katika maeneo mbalimbali, na katika majira haya imeenea sana ya kwamba kupewa unabii ni kutabiriwa. Mtu akikwambia juu ya maisha yako yajayo, mtu akikwambia juu ya mambo uliyowahi kupitia, basi tunaona huo hasa ndio unabii. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, hiyo ni sehemu ndogo sana ya unabii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuambia unabii ni moyo wa Mungu katika utendaji. Kitu chochote ili kiweze kutendeka katika Mungu kinahitaji uwezeshwaji wa kimungu unaoweza kukifanya kitu hicho kiweze kutendeka. Yamkini tunamhitaji Mungu atubarikie baraka ya mavuno katika kazi tunazohitaji, katika kazi tunazozifanya, ili hayo mavuno yaweze kutoka pa Mungu kuja kwetu, ni lazima kuwe na moyo wa Mungu unaoinuka katika kazi ya kuchakata na kuhakikisha hayo mavuno tunayoyahitaji kutoka kwa Mungu yanaumbika kutokea mbinguni pa Mungu na yanakuwa sehemu yetu. Hivyo unabii wa Mungu hasa ni ule uwezeshi ambao Mungu ameutengeneza unaoumba yale tunayoyahitaji kutokea pake na kuyafanya yawe hai kwenye maisha yetu. Mungu anapoushusha unabii wake duniani, maana yake Mungu anaushusha moyo wake mwenyewe ili ushuke duniani uzifanye zile kazi ambazo anakusudia zitendeke. Na tujue Mungu anapoushusha moyo wake duniani ulio unabii wake, anaushusha ukiwa ni shehena ya uhai mkuu uliobeba maisha mapya ambayo anahitaji tuyapokee. Na katika huo unabii ulio shehena, ulio uhai mkuu uliobeba shehena ya maisha ambayo Mungu anataka tupokee, iko cheche inayoshuka ikiwa inawaka kutokea ndani ya unabii, ili kila anayepokea unabii ndani yake hiyo cheche iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kuanzia leo, mwana wa Mungu, anza kuona unabii wa Mungu kama moyo wa Mungu katika utendaji. Lakini Mungu anaendelea anatuambia ni Roho wa Mungu katika uhai. Maana yake nini? Maana yake tunajua Roho wa Mungu hasa ndio Roho Mtakatifu. Maana yake Roho wa Mungu akiwa katika uhai, maana yake anakuwa katika utendaji wa zile kazi ambazo Mungu amempa kuzitenda. Tunajua Roho wa Mungu anatupokeza thamani za Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza hekima ya Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza upendo wa Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza utii wa Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza unyenyekevu wa Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza msamaha wa Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza usikivu wa Mungu. Roho wa Mungu anatupokeza amani ya Mungu na thamani nyinginezo kama huruma na nyinginezo. Hivyo Roho wa Mungu anapokuwa katika kazi ya kutupokeza hekima ya Mungu, hapa anasimama akiwa ni unabii wa Mungu. Roho wa Mungu anapokuwa katika kazi ya kutupokeza amani, tunasema Roho wa Mungu yupo katika uhai. Maanake Roho wa Mungu anaweza akawepo na akawa hatendi pako. Maanake Roho wa Mungu anapokuwa katika kazi ya kutenda na wewe moja kwa moja, maana yake Roho wa Mungu yupo katika uhai wa kiutendaji, hivyo alivyoagizwa na Mungu atende pako. Area Christmas ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujua unabii sio habari ya dini, sio habari ya dhehebu. Maana wako watu wakisikia kuna nabii mahala wanaanza kuuliza huyo ni dini gani? Huyo ni dhehebu gani? Unabii wa Mungu wa kweli unaoshuka kutoka mbinguni haushuki ukiwa ni dini, haushuki ukiwa ni dhehebu, bali dini na dhehebu zinaweza kuzaliwa kutokea kwenye unabii ulioshuka kutoka mbinguni. Lakini Mungu anaendelea anatuambia, naye nabii si mwanadamu, wala unabii si dhehebu, wala nabii si dhehebu, wala si dini. Tunafahamu wakati Yesu anashuka duniani akiwa ni unabii wa Mungu, katika majira yale alishuka kwa ajili ya kuzitenda kazi za Mungu. Aliposhuka kwa ajili ya kuzitenda kazi za Mungu, hakushuka akiwa ni dini, hakushuka akiwa ni dhehebu, ila dini na madhehebu yamezaliwa kutokea kwenye unabii aliyoshuka nao kutokea pa Mungu, ukiwa ni Yesu mwenyewe. Tunasema unabii wa Mungu unashuka ukiwa umezibeba kazi za Mungu. Kwa hiyo kama unabii wa Mungu unashuka ukiwa umezibeba kazi za Mungu, maana yake nini? Maana yake unabii wa Mungu unashuka ukiwa umembeba aliye kazi wa Mungu. Huyu aliye kazi wa Mungu hasa ndiyo nabii wa Mungu. Kwa hiyo nabii wa Mungu ni zile kazi za Mungu tunazozipokea kupitia unabii wa Mungu. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona nabii wa Mungu hasa sio mwanadamu, ila ili atende anakuwa kwenye hali ya mwili wa muonekano unaofanana na mtu mwanadamu ili aweze kutenda. Na tunajua nabii wa Mungu anaweza kutenda kutokea ndani ya mtu ambaye amestahilishwa na Mungu kuupokea unabii wa Mungu ili aweze kutenda kazi za Mungu hivyo ilivyokusudiwa na Mungu. Area Christmas ya mwana wa Mungu. Area Christmas ya. Lakini katika mstari wa 15 Mungu anatuambia hivi, anasema na kwa maana yu kwa watu wote. Maana yake Mungu anatuambia huyu nabii wa Mungu anayeshuka kupitia unabii wa Mungu yu kwa ajili ya watu wote. Nabii wa Mungu si kwa ajili ya watu wa dini fulani, si kwa ajili ya watu wa dhehebu fulani, si kwa ajili ya watu wa kabila fulani au wa taifa fulani. Nabii wa Mungu ni yule anayeshuka kupitia unabii wa Mungu ili atende kazi za Mungu kwa watu wote, kwa viumbe wote, kwa hali zote, kwa maumbo yote na kwa uwepo wowote ule. Nabii wa Mungu anakuwa katika nafsi na nafasi kutoka kwa Mungu, hivyo hivyo alivyo yeye ni wa hali na uwepo na miungu. Maana yake nini mpaka hapa kwenye neno hili? Maana yake nabii wa Mungu kweli anayeshuka kutoka mbinguni kweli anashuka kwa ajili ya watu wote kupitia unabii aliyopewa. Mpaka hapa tunaweza kuona kwamba unabii hasa ndio unaomuongoza nabii. Nabii wa Mungu anaongozwa na unabii wa Mungu aliyopokezwa na Mungu mwenyewe ili aweze kutenda kazi za Mungu. Maana yake nini? Maana yake Emanueli aliupokea moyo wa Mungu, aliupokea unabii wa Mungu huo ulio Yesu Kristo, akaumbika kuwa Yesu, kisha akaanza kuzitenda kazi akiwa Yesu. Maana yake unapoumbika katika unabii wa Mungu, unainuka, unatokea ukiwa ni huo unabii, kisha unaanza kutenda ukiwa ni nabii wa Mungu. Unatenda hivyo ambavyo moyo wa Mungu unakuongoza kutenda.
unatenda hivyo ambavyo Roho wa Mungu katika uhai anakuongoza kutenda. Area Christmas ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo mpaka hapa tunaweza kuona kwamba tunapoinuka katika unabii wa Mungu, tunainuka katika moyo wa Mungu. Tunapoupokea moyo wa Mungu, maana yake tunastahilishwa na Mungu mwenyewe kuwa na nguvu yake, kuwa na uweza wake unaotuwezesha kuzitenda kazi za Mungu hivyo ambavyo Mungu amekusudia kazi zake zitendeke. Area Christmas. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hapo ulipo, anza kuona unabii wa Mungu ukiwa ni moyo wa Mungu. Anza kuona unabii wa Mungu ukiwa ni roho wa Mungu katika uhai. Hivyo utakapoanza kuona unabii kama moyo wa Mungu, utakapoanza kuona unabii kama roho wa Mungu, maana yake nini? Maana yake hautaanza kumuona nabii wa Mungu kama mtu mwanadamu, hata kama katika umbo anaweza kufanana na mtu mwanadamu kwa muonekano. Area Christmas. Neno linaposema nabii wa Mungu anakuwa kwenye nafsi na nafasi, maana yake nini? Maana yake upo wakati Mungu anampa nabii wa Mungu kusimama kama kiumbe mwenye nafsi, na upo wakati Mungu anampa nabii wa Mungu kusimama akiwa ni nafasi kutoka kwa Mungu, ili sisi tuwe kwa nafasi yeye. Mfano, nabii wa Mungu anaweza kusimama akiwa ni njia iendayo kwa Mungu. Maana yake tunapompokea nabii tunaipokea ile njia, ile njia ambayo inatupeleka kwa Mungu imetwaliwa katika moyo wa Mungu, imetwaliwa katika roho wa Mungu. Maana yake tunapotembea katika njia ili tumfikie Mungu, maana yake tunatembea ndani ya nabii akiwa ni nafasi tuliyopewa kutoka kwa Mungu. Eneo jingine tunaona nabii anaweza kusimama akiwa ni nuru njema inayoshuka kutoka mbinguni ili tuangazie na kutuondosha kwenye giza. Kwa hiyo nabii wa Mungu anaposimama akiwa ni nuru njema inayoshuka kutoka mbinguni, maana yake nabii wa Mungu amesimama katika nafasi ya kuwa nuru njema. Nabii wa Mungu huyu huyu anayesimama akiwa ni nuru njema inayoangaza, huyu huyu anaweza kusimama katika nafsi akiwa ni mwana wa Mungu atendaye kazi za Mungu. Anaweza kusimama katika nafsi akiwa ni mlezi wa Mungu anayewalea watu wa Mungu, anayewalea viumbe wa Mungu, anayeyalea maumbo ya Mungu na vitu mbalimbali alivyoagizwa na Mungu kuvilea, hivyo ambavyo imempendeza Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kuanzia leo anza kuona unabii wa Mungu kama ni moyo wa Mungu katika utendaji. Toka kwenye hali ya kuona unabii wa Mungu kama ni habari ya kutabiriwa, kama ni habari ya kuambiwa habari za mambo yajayo. Hiyo ni sehemu ndogo tu, ni sehemu ndogo sana ya kazi ya unabii. Na kimsingi kunenewa habari za mambo yanayokuja ni matunda ya unabii kustawi ndani ya nabii na kuenea kwako wewe uliyempokea nabii, ili uyavune matunda ya unabii yaliyo wewe kunenewa juu ya maisha yako na kuwekwa katika mpangilio. Hasa nabii wa Mungu anapoinuka na kunena jambo juu ya maisha yako, maana yake amekuinua kutoka pale ulipo. Pengine ulikuwa nje ya mpango wa Mungu. Kuwa nje ya mpango wa Mungu maana yake ni kuwa katika magonjwa, kuwa katika mahangaiko, kuwa katika mambo ambayo sio mema. Huku ni kuwa nje ya mpango wa Mungu. Maana yake nabii wa Mungu anapofungua kinywa chake na kunena pako, maana yake nini? Maana yake moyo wa Mungu unakuwa umeinuka katika utayari wa kukuinua, kukutoa uliko na kukuweka katika kusudio la Mungu. Hivyo ile cheche iliyo ndani inayotokea kutokea ndani ya unabii wa Mungu, hiyo iliyo uhai wenyewe, hiyo iliyo hai yenyewe, hiyo inatokea kupitia ndani ya aliye nabii wa Mungu, aliye unayeweza kumuona kwa macho, au hata huwezi kumwona kwa macho, kisha akakuambia. Anapokuambia au anapotamka pako, maana yake amekuinua kutoka uliko, amekuweka kwenye eneo salama. Amekuinua kutoka kwenye giza, amekuweka kwenye nuru. Amekuinua kutoka kwenye magonjwa, amekuweka kwenye afya njema. Amekuinua kutoka kwenye mikwamo, amekuweka pasipo na mikwamo. Huko ndiko kunena kwa unabii wa Mungu. Kwa hiyo unabii wa Mungu ni moyo wa Mungu katika utendaji, ni roho wa Mungu katika uhai. Mwana wa Mungu, leo katika tena na tena ya Mungu uupokee unabii wa Mungu ukiwa ni moyo wa Mungu, ukiwa ni roho wa Mungu katika uhai. Huyo aliye Roho Mtakatifu wa mbinguni ndiye unabii wa Mungu. Kwa hiyo mtu akikwambia anakupokeza unabii wa Mungu, maana yake anakupokeza roho wa Mungu katika uhai, anakupokeza moyo wa Mungu katika uhai, na hapo anakustahilisha. Na hasa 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 unabii wa Mungu kweli tunapokezwa na Mungu mwenyewe kwa kibali chake. Hakuna mtu mwanadamu anayeweza kuinuka na kuweka unabii wa Mungu ndani yako, hayupo, ila Mungu anaweza kumtumia nabii wake kukufanya wewe uweze kustahilishwa kupokea unabii wake. Area Christmas, area Christmas ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo leo mwana wa Mungu upokee kujua ya kwamba unabii wa Mungu ni moyo wa Mungu katika utendaji, ni roho wa Mungu katika uhai. Na moyo wa Mungu tunapoupokea, tunapokea shehena ya maisha mapya kutoka mbinguni, na ndani yake ni cheche ya uhai inayostawisha uhai wa Mungu ndani ya kila apokeaye unabii wa Mungu, ndani ya kila aupokeaye moyo wa Mungu, ndani ya kila ampokeaye roho wa Mungu. Area Christmas. Kwa hiyo mwana wa Mungu leo anza kumpokea yeye aliye unabii wa Mungu, yeye aliye moyo wa Mungu. Na kwa pamoja tuseme, E Mungu, unistahilishe leo mimi niliye mwanao niupokee unabii wako, na hivi ninavyoupokea unabii wako niumbike upya, niumbike upya, niwe ndani ya kusudi lako. Kazi yangu iumbike upya, iwe ndani ya kusudi lako. Maisha yangu yaumbike upya ndani ya unabii wako, yawe hivyo ulivyokusudia. Familia yangu iumbike upya ndani ya unabii wako, iwe hivyo ulivyokusudia. Watoto wangu waumbike upya ndani ya unabii wako. Maisha yangu yaumbike upya ndani ya unabii wako. Mipango yangu iumbike upya ndani ya unabii wako. Area Christmas. Kwa hiyo wakati wote unapoupokea unabii wa Mungu, mtake Mungu akupokeze unabii wake, akupokeze moyo wake, akupokeze roho wake, ili utokee ukiwa wewe uliyeupokea moyo wa Mungu unayetenda kazi za Mungu. Utokee ukiwa wewe uliyempokea roho wa Mungu unayetenda kazi za Mungu, na hapo utainuka kwa viwango vipya na utaanza kutenda kwa viwango vipya nje ya mazoea. Unabii si kwa habari ya mazoea. Unabii si kwa habari ya dini, si kwa habari ya dhehebu, si kwa habari ya makabila wala mataifa fulani. Unabii ni habari ya mpango wa Mungu. Unabii ni habari ya moyo wa Mungu, na kila aliyeumbwa na Mungu amestahilishwa na Mungu mwenyewe kuwa na uwezo wa kupokea unabii wa Mungu pale atakapoishi ndani ya kusudio la Mungu, hivyo Mungu alivyokusudia uweze kuishi. Area Christmas. Nipende kuchukua nafasi hii kukupongeza na kukuasante wewe uliyebarikiwa kupokea neno hili, na Unapopokea neno hili, usisite kutuwekea komenti yako hapo chini ili tuweze kujua umejifunza nini, umepokea nini na ungependa kujua nini zaidi. Nipende kuchukua nafasi hii kukuinua na kukutwaa ndani ya unabii wa Mungu, wewe na familia yako na maisha yako, usiku wako utwaliwe ndani ya unabii wa Mungu. Baraka za unabii wa Mungu zilizo baraka za Mungu mwenyewe zienee ndani yako, zinyeshe kwa wingi zaidi ya inyeshavyo mvua, ili hivyo ambavyo mvua inastawisha mazao na mimea inyeshapo, maisha yako yakastawi zaidi na zaidi kila unabii wa Mungu unaponyesha ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, afya yako istawi, ndani ya roho wako, ulinzi wa Mungu uzidishwe ndani yako na Mungu mwenyewe, katika jina Christ Masia. Heri ya Christ Masia. Nimesimama ndani ya unabii wako, niumbe upya leo, e Mungu wangu. Nimesimama ndani ya unabii wako, niumbe upya leo, e Mungu wangu. Nimesimama ndani ya unabii wako, niumbe upya leo, e Mungu wangu. Nimesimama ndani ya unabii wako, niumbe upya leo, e Mungu wangu. Wow, time.